Na katika habari za kimataifa tujiunge na mwanamchezo wetu Oscar Orasa.
Na katika habari za kimataifa usiku wa leo, tuanze na usiku wa Ulaya ambapo katika dimba la Juventus wenyeji kibibi kizee cha Turini Juventus wanawaalika AS Monaco katika mchezo wa pili wa hatua ya nusu fainali. Kocha wa AS Monaco Leonardo Jardim anasema wanahitaji kufunga bao la mapema ili kutengeneza mazingira mazuri ya kupata ushindi, huku akiwa na imani kubwa ya kupindua matokeo katika mchezo huo pamoja na historia ya kuwabeba Juve wanapocheza na timu kutoka Ufaransa. Monaco hawajawahi kushinda mchezo wowote nchini Italia, huku Juventus wakiwa wameshinda michezo 11 ya mtoano dhidi ya timu za Ufaransa. Kocha wa Juventus Massimiliano Allegri anachekelea kurejea kikosini kwa kiungo wake Sami Khedira aliyekuwa majeruhi, huku akikiri kuwa mchezo hautakuwa mwepesi, lakini amewapanga vyema vijana wake kuhakikisha wanafuzu kwa hatua ya fainali. Nusu fainali nyingine itachezwa hapo kesho ambapo Atletico Madrid watavaana na Real Madrid katika dimba la Vicente Calderon.